بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rajab mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala al-witru. قال الشيخ حفظه الله: وهو اسم ثابت في السنة، ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لله 99 اسما، 100 إلا واحدة، 100 إلا واحدا، لا يحفظها أحد إلا دخل الجنة، وهو وتر يحب الوتر. الوتر katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyothibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akataja Sheikh hapa hadithi ya Abu Huraira katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: lillahi 99 isman, 100 illa wahida. Katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni mengi, ana majina 99, 100 kasoro moja. La yahfadhuha ahadun illa dakhala aljanna, hata yahifadhi yoyote katika Waislamu majina haya isipokuwa ataingia peponi. Na tutaeleza mbele huku maana ya kuyahifadhi nini. Wa huwa witrun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, witr. Yuhibbu alwitra, na apenda witr. قال: والوتر هو الفرد الذي لا شريك له ولا نظير. Witr ni yule mmoja ambaye hana mshirika na yeye wala hana mfano na yeye. فهو اسم دال على وحدانية الله سبحانه وتفرده بصفات الكمال ونعوت الجلال. Kwa hili ni jina linaloonyesha kuwa mmoja peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika na yeye, na kuwa yeye peke yake ndiye anayemiliki sifa za ukamilifu, sifa za utukufu, hana mshirika na yeye. Wa annahu laysa lahu sharikun wala mathilun fi shay'in minha, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika wala hana mfano wake katika chochote miongoni mwa hivi tulivyovitaja katika sifa za ukamilifu, hana mshirika na yeye. والنصوص الكثيرة في Quran الكريم في نفي الند والمثل والكفء والسمي عن الله تدل على ذلك وتقرره أوضح تقرير. Na nusus zilizokuja katika Quran kukanusha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mshirika au na mfano au kuwa na yeyote ambaye afanana na yeye, hizi nusus zinazokanusha jambo hilo ni dalili ya wazi juu ya maana ya hili jina al-witr, kuwa yeye ni mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. Qala Allah ta'ala: Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia wanadamu, msijalie pamoja na Allah washirika hali ya kuwa mnajua. Na hapa maneno haya yaelekezwa kwa wale washirikina ambao wameitakidi na kuamini kuwa Allah peke yake ndiye muumbaji, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka huu ulimwengu, kisha wakamshirikisha katika ibada. Allah akawaambia fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna anna Allah huwa al-khaliqur raziq ila akhirih. Nyinyi mwajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, ndiye mwenye kutoa riziki. Kwa hivyo msimshirikishe katika ibada, kwa sababu hana mfano wake chochote. Na hapa kuna faida nataka nitaje. Hawa makhurafi na mashia wao wapinga vigawanyo vya tauhid. Kuna mmoja mmemsikia kijana hivi wa kishia, lakini alikuwa yomtetea khurafi mmoja sababu hili jambo la vigawanyo vya tauhid. Ajabu sana, yeye mshia mtetea sufi. Ni clip hivi. Katika mazungumzo yao kuna kitu mmesikia cha ajabu. Wasema wao kuwa wale washirikina wa Kiquraish walikuwa hawaamini haswa kama Allah yupo, hawaamini kama yupo. Lakini kuna kitu mshawasikia wakieleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwaka wa nini? Mwaka wa ndovu, sio? Amul fil. Basi wakikieleza kile kisa utawasikia wasema alipokuja Abraha babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, akaitwa sio na Abraha kabla ya kwenda kuivunja al-Kaaba, akamuuliza wataka nini? Akamwambia mimi nataka nini? Ngamia wangu wana. Jeshi lako linichukua ngamia wangu, nataka ngamia wangu. Akamwambia nilikuwa natarajia utaniambia nisivunje al-Kaaba, wewe wataka ngamia. Nilikuwa na kuheshimu nilivyokutizama, nikaona una akili, utaniambia jambo ambalo la muhimu zaidi kwenu nyinyi. Wanaambia wataka ngamia. Alimjibu nini? Inna lillahi inna lilbaiti rabban yahmihi, ile nyumba ina Mola wake ataihifadhi. Ana rabbul ibil, mimi mwenye ngamia. Sasa utawasikia wale wakieleza hiki kisa, akamwambia hii nyumba ina Mungu wake ataihifadhi. Kwa hivyo Mungu yupi huyo? Alikuwa yupi huyo? Wacha nyamaze hapo. Unajua kuna saa nyingine uzuka mpaka waudhi roho. Yaani hawa jamaa waweza kuzungumza, kwa mfano sahihi si Rajab sahihi, mtasikia wataanza kuzungumza tukio la Isra al-Mi'raj, na ni tukio la kweli na haki, lakini watalizungumzia kuwa limetokea tarehe 27 Rajab, si mnajua hivyo? Kisha watasema basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake akapelekwa mpaka mbingu ya saba, kule akafaradhishiwa swala. Kwa nani? Kaenda kuzungumza na Allah, si angezungumza naye tu hapa chini? Si nyinyi mwasema hayuko juu? Ama sio nyinyi mnaosema kuwa Allah hayuko juu? Sasa yuenda kufanya nini kule juu? Angebaki hapa hapa, Allah atazungumza naye kule aliko. Alafu tena mwasema akawa akishuka katika mbingu ya sita kutana nani? Musa. Musa amwambia rudi kaombe takhfif, yuarudi kwa Allah. Hawa hao utawasikia sasa hivi watamka amani. Sijui labda wakisikia maneno yangu watabadilisha, lakini watazungumza hivi hivi. Watasema kuwa yuenda juu kwa Allah, arudi. Musa amwambia rudi tena, omba takhfif. Yupanda juu kisha yuwashuka, omba takhfif, wa hakadha mpaka zikawa swala ngapi? 5. Alikwenda kwa nani huko? Hizi tanaqud utaziona ziko sana. Kwa wale washirikina wa Kiquraish walikuwa wajua kuwa Allah ndiye muumba wao, walikuwa wajua kuwa Allah ndiye anayepeleka huu ulimwengu, Walikuwa wayajua haya yote, lakini wakimshirikisha Allah katika ibada, haswa haswa katika ibada ya dua. Ibada ya dua wakawa wawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah akawaambia fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Na tukisema hivi hatumaanishi kuwa makureishi ni watu wa tauhid. Sio watu wa tauhid. Tunasema wajua kuwa Allah ni muumba wao, wajua kuwa, lakini washirikina wamshirikisha Allah katika ibada. Na ukimshirikisha Allah katika ibada ni kana kwamba umemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala hata katika kuumba. Kwa sababu vipi utamwabudu asiyekuumba wewe, na wakiri wewe kuwa Allah amekuumba? Ni kama huku wakataa na hali ya kuwa wakubali. Tanaqudh, wana mgongano wa maneno yao, kuwa wao waamini kuwa Allah ndiye muumba wao, ndiye anayewapa riziki, ndiye anayewafanyia kila kitu, kisha hapo hapo ndio wakaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kinyume na vile wanavyojua, na ndio maana Allah akawakemea kwa maneno haya, akamwambia fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, nyinyi mwajua, msijifanye kana kwamba hamjui wakati mwajua. وقال تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Hana mfano wake chochote subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'u al-basir, na ni mwingi wa kusikia na kuona. وقال تعالى ولم يكن له كفوا أحد, hana mfano wake chochote. وقال تعالى هل تعلم له سميا, je wamjua anayefanana naye, aliye sawa na yeye? Bila shaka jawabu itakuwa hakuna anayefanana naye. قال في الإيمان بأن الله وتر نفي للشريك من كل وجه. Katika mtu kuamini kuwa Allah ni witr, muna kukanusha mshirika pamoja na Allah kwa namna yoyote ile, fi dhati wasifati wal af'al, kuwa Allah hana mshirika katika dhati yake na sifa zake na vitendo vyake. Wa iqrarun bitafarrudihi subhanahu bil'azamati wal kamali wal majdi wal kibriya'i wal jalal. Kadhalika kukiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake katika ukamilifu wake, utukufu wake, kibri chake. Allah ni mmoja subhanahu wa ta'ala katika utukufu wake. وكذلك فيه إقرار بتفرد الله بخلق الكائنات وإبداع البريات وإيجاد المخلوقات. كذلك kule kuamini kuwa Allah ni witr, ndani yake kuna kukiri kuwa Allah ni mmoja katika kuumba hivi viumbe na kuvifanya vikawepo viumbe hivi, watasarrufi fiha bima yasha, na kuvipeleka anavyotaka. Fala nidda lahu wala shabiha lahu wala nadhira wala mathil. Kwa Allah hana mshirika na yeye, hana mfano wake subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-iqraru موجب أن يفرد وحده بالذل والخضوع والحب والرجاء والتوكل والإنابة وسائر أنواع العبادة. Na huku kukiri kuwa Allah ndiyo witr kuwajibisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kujidhalilisha, kunyenyekea, kupenda, kutarajia, kutegemea, kurudi kwake kwa tauba na mengineo katika aina ya ibada mbalimbali au aina za ibada mbalimbali, iwe utampwekesha Allah katika ibada hizo. Wa fil Qur'ani ayun kathiratun يقرر فيها سبحانه المشركين بما لا يسعهم إنكاره ولا مناص لهم من إثباته ولا مخلص لهم من الاعتراف به من تفرده بالرزق والملك والتدبير والإحياء والإماتة والبدء والإعادة والإرشاد والهداية وغير ذلك ليقيم به عليهم الحجة في وجوب توحيده وإفراده بالعبادة وإبطال ما هم عليه من الشرك الفاضح والكفر المبين بالعكوف على من لا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. Nimesoma ibara yote kwa sababu hakuna mahali paweza kukata, ienda pamoja. Asema shekhe hapa, ukisoma katika Quran Utapata aya nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala awabainishia washirikina katika aya hizi mambo ambayo hawawezi kuyakwepa, hawana njia ya kujinasua katika kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, na kukiri kuwa Allah ni mmoja peke yake katika kutoa riziki, katika ufalme, katika kupeleka mambo kwenye katika huu ulimwengu, kuhuisha, kufisha. Yeye ndiyo mwanzilishi wa hivi viumbe na yeye ndiye atakayevirudisha, yeye ndiye anayeviongoza na mengineo katika yale anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuwasimamishia hoja juu ya uwajibu wa kumpokesha Allah katika ibada. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala awabainishia washirikina tauhidur rububiyya ambayo wao wakiri pamoja na kuwasiki kamilifu, lakini wakiri tauhidur rububiyya kumaanisha kuwa Allah ndiye muumba wao, Allah ndiye anayewapa riziki, Allah ndiye anayefisha, Allah ndiye anayehuisha, yeye ndiye anayemiliki ufalme wa mbingu na ardhi. Yote haya wao walikuwa wakiri, hawakatai, wakubali. Wakishakubali hili, basi ndiyo hoja kwao imesimama juu ya uwajibu wa kumpwekesha yeye katika ibada. Bimaana kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika kuumba na kutoa riziki na mengineo, kwa nini wamshirikishe katika ibada? Ningefunga dirisha na vumbi lingine la simiti katika mafua. Wa ibtali ma hum alayhi min ash-shirk al-fadhih, na kubatilisha yale waliokuwa na wao katika shirki iliyo na fedheha za wazi, wal kufri al-mubin, na kufri iliyo wazi, bil'ukufi ala man la yamliku lahum darran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nushura. Tunaona wafanya itikaf bana na kuwaomba na kuwataka shafaa, waombe shafaa viumbe ambao haviwamiliki wao madhara wala manufaa wala mauti wala uhai wala kuwahuisha siku ya kiyama, hawezi kufanya chochote. Vipi? Hili jambo kweli ni la ajabu sana. Ikiwa Allah amekupa neema ya tauhid, mshukuru sana. Mtu na akili timamu enda kwa kiumbe mwenzake amuomba pasi na Allah. Yani katika akili timamu tu, wewe ukiwekewa mjifupa fupa hivi mbele yako ya binadamu wa zamani alikufa, ukiwekewa mjifupa hivi hivi, waweza kunyenyekea kwenye ile mijifupa ukainua mikono ukaiomba pasi na Allah mifupa? Sasa alhamdulillah, wewe nenda pale Mackinnon Road pale, ukipita pale, ingia pale ndani utizame, utakuta kuna watu wamekaa pale na khushuu ya hali ya juu ambayo hawezi kukaa na khushuu ile katika swala. Pengine alia amlilia yule maiti, nifanyie jambo fulani, nifanyie jambo fulani. Kiumbe ambaye hakumiliki wewe madhara wala manufaa alivyokuwa hai, wacha kuwa shakufa. Kuwa amekufa hakumiliki chochote. Alafu shubuhati za kijinga kijinga wa makhurafi zitumia. Yani lau kama utazitizama utasikiliza, sema hawa kweli wana akili timamu kuzungumza maneno kama haya. Niwahi kueleza hapa siku moja, mmoja wao azungumza, iko clip kwenye YouTube kwenye Maulidi, asema hawa mawahabi vipi, yani wataka sisi tufike kwa Allah moja kwa moja bila kupitia kwa yoyote na Mtume sallallahu alaihi wasallam ama yoyote yule. Kisha akatoa mfano na mfano mbovu kabisa aliotoa mwanzo, bila yeye kujua amemfananisha Allah na nani? Na viumbe, kwa ule mfano aliotoa. Asema wewe ukitaka kuoa kwa mfano, kwani uenda moja kwa moja kwa yule binti? Si watuma mtu aende kisha akuposee, kisha ndo ukikubaliwa ndo muoe. Wewe unaona wenda tu.
Mimi hata sitaki kuendelea, mfano nyinyi mshauona vile ni mbovu. Amemfananisha Allah na nani? Niwatajia mkacheka hapa, nikawaambia nenda kaangalie, si nafikiri maulidi ya mwaka juzi pale Tanga pale, kwa nani? Kwa Sharifu Ukwaju. Yani hiyo kwenye YouTube imeandikwa maulidi ya Sharifu Ukwaju. Kamuuliza Sheikh Abu Hashim, kulikuwa kuuzwa juisi ya ukwaju hapo balaa, ndio maana kaitwa Sharifu Ukwaju. Almuhim, haya maneno wayazungumza wazi wazi kuwa huwezi kufika kwa Allah mpaka upitie kwa watu. Na hii ndiyo shirki ambao walikuwa nao nani? Makuraish, kama tutakavyoona mbele hapa katika aya alizozitaja Sheikh. Hivi hivi ndio walikuwa wakifanya. Yani hakuna tofauti yoyote baina ya wale wanavyokuwa wakifanya na hao wanavyofanya. Qala Abu al-Abbas al-Qurtubi rahimahullah, wal-witru yuradu bihi at-tauhid. Witr kinachokusudiwa hapa ni at-tauhid. Fayakunu al-ma'na inna Allah fi dhatihi wa kamalihi wa af'alihi wahidun. Allah subhanahu wa ta'ala katika dhati yake, ukamilifu wake, vitendo vyake ni mmoja. Wa yuhibbu at-tauhida, na aipenda tauhid, apenda kupwekeshwa subhanahu wa ta'ala katika kila anachostahili yeye peke yake. Ay yuwahhadu wa yu'taqad infiraduhu duna khalqihi, bimaana apwekeshwe na aitaki, yani waitakidi waja wake kuwa yeye ni peke yake katika kila anachostahili, katika majina yake, katika sifa zake, katika kustahiki ibada na mengineyo. Fayaltaimu awwalu alhadith wa akhiruhu wa dhahiruhu wa batinuhu. Kuelezea hadithi lillahi 99 isman 100 illa wahidan la yahfazuha ahadun illa dakhala aljanna wa huwa witrun yuhibbu alwitr. Mtu aweza kusema sasa wa huwa witrun yuhibbu alwitr ina uhusiano gani na lillahi 99 isman? Haya maneno ya mwisho. Sasa al-Imam Abu al-Abbas al-Qurtubi aunganisha baina ya mwanzo wa hadith na mwisho wake, kuwa maana ya witr ni nini? Ni tauhid, na kuwa Allah aipenda tauhid. Kwa hivyo apenda apwekeshwe katika majina yake na sifa zake, asishirikishwe na yoyote katika waja wake. فأول الحديث إخبار بوحدانية الله وتفرده بالجلال والكمال والخلق والتصرف والتدبير، وآخره ترغيب في التوحيد وحض عليه ببيان حبه سبحانه لأهله القائمين به المحافظين عليه. Na hii ndio Sheikh hapa kaikawazi zaidi kuwa mwanzo wa hadith Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari kuwa yeye ni mmoja peke yake katika utukufu na ukamilifu, katika kuumba, kupeleka huu ulimwengu, na mwisho pale wa huwa witrun yuhibbu alwitr, pale mwisho ahimiza Allah subhanahu wa ta'ala jambo la tauhid kwa kubainisha kuwa awapenda watu wa tauhid, apenda tauhid, awapenda wenye kuichunga tauhid. Wa kam fil Qur'ani min al-ay fi taqriri hadha at-tauhid wa ibtal ash-shirki wat-tandid. Na aya ngapi katika Qur'ani? Nyingi sana katika kubainisha tauhid na kubatilisha shirki. Qala Allah Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika surati Yusuf, aarbabun mutafarriquna khairun am Allahu alwahidul qahhar. Miungu hii mingi tofauti tofauti, kila mmoja aabudu wake. Kuna wanaoabudu mwezi, jua, wengine waabudu masanamu, wengine waabudu maiti kama ubadul qubur. Hii miungu mbalimbali hii ni bora ama yule aliye mmoja peke yake mwenye nguvu, Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora. وقال تعالى قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. سما الحمد لله, kuhimidiwa Ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na amani ishuke juu ya waja wake aliyowateua mitume wa Allah. Kwa nini? Sababu mitume walimpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, walisimama kulingania katika tauhid. Wasalamun ala ibadi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Je, Allah ni bora au wale wanaowashirikisha naye? Bila shaka jawabu ni Allah ni bora zaidi. Kwa hivyo kwa nini waombe wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? وكم فيه من ذكر الحجج الواضحات والبراهين البينات والدلائل الساطعات وإرشاد العباد في الاستدلال على وحدانيته بآياته وسننه الكونية. Tizama Quran, sehemu ngapi Allah ametaja hoja za wazi wazi na dalili zilizo wazi kuwaelekeza waja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, bali kwa ishara zake na njia zake alizoziweka katika huu ulimwengu zaonyesha kuwa Allah ni mmoja peke yake. وتفرده سبحانه بتصريف المخلوقات وتدبير الكائنات بما هو أبين دليل على تفرده بالإلهية واستحقاقه أن يعبد وحده لا شريك له. Na Allah kubainisha kuwa yeye ndio anayewapeleka waja na kuwapangia mambo yao viumbe wake. Na hii ni dalili ya wazi kabisa kuwa Allah ni mmoja peke yake anayestahiki kuabudiwa pasi na kushirikishwa na yeyote yule mwingine, subhanahu wa ta'ala. Na hii Qur'an ukisoma yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna aya yoyote katika Qur'an isipokuwa ina mafungamano na tauhid. Hakuna aya yoyote katika Qur'an isipokuwa ina mafungamano na tauhid. Sikiliza haya maneno mazuri ya Ibn Qayyim, utaelewa haya maneno niliyosema. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim asema kullu suratin fil Quran, kila sura katika Quran, hata tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mpaka mwisho, hakuna sura yoyote katika Quran. Kullu suratin fil Quran mutadhamminatun li naw'i tauhid, kila sura katika Quran ndani yake imekusanya hizi aina mbili za tauhid. Sababu wanaovioni wataja wakati mwingine aina tatu, wakati mwingine wataja aina mbili. Wakitaja aina mbili, tauhid ar-rububiyya na al-asma sifat yaingia pamoja, na kisha tauhid al-ibada ya wakando. Na wakisema aina tatu, maana yake tauhid ar-rububiyya wal-uluhiyya wal-asma was-sifat. Ni jambo limewatia visunzi sana makhurafi, hawalielewi, ama tunaweza kusema hawataki kuelewa, sio? Maana hata ukawaeleza kwa ibara sahali hivi ambayo yaeleweka na iko wazi, pia hawataki kuelewa. Wallahu musta'an. Tumezungumza sana jambo hilo, acha tuendelee hapo. Bal naqulu qawlan kulliyan, Ibn Qayyim asema nazungumzia neno ambalo ni kulliyan, la kusanya yote aliyozungumza. Sema inna kulla ayatin fil qur'ani fahiya mutadhamminatun litawhid, kila aya katika Qur'ani ndani yake imekusanya tauhid, ndani yake utapata kuna tauhid imezungumziwa. Shahidatun bihi da'iyatun ilayhi, yashuhudia tauhid na kulingania katika tauhid. Fa innal qur'ana, kisha akaeleza vipi hakika hii Qur'an, imma khabarun anillahi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Wakati mwingine katika Qur'an Allah azungumzia kuhusu majina yake, sifa zake na vitendo vyake. Fahuwa at-tauhid al-ilmi al-khabari, hii yaanguka katika at-tauhid al-ilmi al-khabari. Kwa nini imeitwa at-tauhid al-ilmi al-khabari? Al-ilmi li'annahu al-ilmu billah, kwa sababu hapa wamtambua nani? Allah. Kisha al-khabari kwa sababu huwezi kuijua isipokuwa kwa kupitia Quran na Sunna. Huwezi kujua majina ya Allah wala sifa za Allah isipokuwa kupitia Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa yaingia tauhidu Ar-rububiyya wal asma'i was sifat ni tauhid al-ilmi al-khabari. Al-ilmi kwa sababu hapa wamzungumzia Allah, wamjua Allah. Al-khabari maana yake khabari yake kutoka katika Quran na Sunna, si katika akili ya mtu. Wa imma da'watun ila ibadatihi wahdahu la sharika la, au Quran utaipata aya zake zazungumzia kuwalingania watu kumwabudu Allah wasimshirikishe na chochote. Wa khal'i kulli ma yu'badu min duni, na kuacha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah. Fahuwa at-tauhid al-iradi at-talabi. At-tauhid al-iradi لأن العبد له في العبادات إرادة. So mja katika ibada ana irada, aweza kuifanya ile ibada au akaiwacha, ni yeye mwenyewe amejichagulia, imma shakiran wa imma kafura. Tena at-talabi lianna al-abda yaqsudu bil-ibadati wajha Allah, kwa sababu katika ibada mja amkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tauhid ya ibada, tauhid al-uluhiyya. Wa imma amrun wa nahyun wa ilzamun bi ta'atihi fi nahyi wa amrihi. Na wakati mwingine Qur'an utakuta aya zazungumzia makatazo, maamrisho, kulazimishwa kumtii Allah, kukatazwa kumaasi Allah na maamrisho ya kumtii. Fahiya huququ at-tauhidi wa mukammilati. Hayo maamrisho na makatazo, zile ahkam, ni haki za tauhid na vikamilishi vya tauhid. Wa imma khabarun an karamati Allah li ahli tauhidihi wa ta'atihi wama fa'ala bihim fi dunya wama yukrimuhum bihi fi al-akhirah. Na imma ni khabar Allah subhanahu wa ta'ala kuwakirimu watu wa tauhid na taa, na yale aliyowafanyia katika kuwanusuru katika hii dunia na vile atakavyowakirimu kesho akhira. Fahuwa jazaa'u tauhidihi. Hapa azungumzia malipo ya nini? Ya tauhid. Wa imma khabarun an ahli ash-shirki wama fa'ala bihim fi ad-dunya min an-nakal وما يحل بهم من العقب في العقبة من العذاب فهو خبر عمن خرج عن حكم التوحيد. Au tupewa habari kuhusu watu wa shirki na vile Allah alivyowafanya katika hii dunia kuwaadhibu na kile kitakachowapata kesho akhira katika adhabu. Basi hii ni habari ya yule aliyewacha hukumu ya tauhid. Na ndio maana nikasema hata tabbat yada Abi Lahab wa tab yazungumzia nini? Tauhid. Kivipi? Kwa sababu huyo Abu Lahab ameiwacha tauhid, haya ndio yakawa malipo yake. Si mafahamu hapo? Kwa hakuna aya katika Qur'ani isipokuwa ina mafungamano na tauhid. Fal Qur'anu kulluhu fi at-tauhid wa huquqihi wa jazaihi. Kwa Qur'ani yote yazungumzia tauhid, haki za tauhid na malipo ya yule anayeshikamana na tauhid na malipo yule anayekwenda kinyume na tauhid. Wa fi sha'ni shirki wa ahlihi wa jazaihim, na pia yazungumzia shirki na watu wa shirki na malipo ya watu wa shirki. Maneno haya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala mazuri sana kuonyesha kuwa Qur'ani yote imeteremshwa kwa ajili ya tauhid. Yote yazungumzia tauhid. Sasa saa nyingine pia washangazwa, waweza kumwona mtu adai ni mtu wa sunna, lakini pengine labda asomesha miaka nenda miaka rudi, hasomeshi tauhid. Sasa wasomesha Qur'ani ipi ikiwa hutosomesha tauhid? Sababu Qur'ani yote yazungumzia tauhid. Ukisema wewe hutozungumzia tauhid, wasomesha kitu gani wewe? Wazungumzia nini? Lazima utazungumza utakavyozungumza, hii tauhidi huwezi kuiepuka. Lazima utafika mahali utaizungumzia. Lakini jamaa sijui uko hapa vipi bwana? Kwa hivi kwa ujanja ujanja mwingi bwana katika da'wa. Na da'wa ya mitume wote ni katika tauhid. Kuna shubha ambayo baadhi yao huitumia kuwa watu si wakamilishana, wewe lingania tauhid na yule mwingine alingania khilafa na yule mwingine alingania wasema akhlaq, kama wanavyodai watu wa tabligh, na yule mwingine alingania, si nyinyi mwasaidiana. Hii shubha dhaifu sana. Yani nyinyi mtaka kusema kuna mtume antumilizwa kwa ajili ya tauhid, kisha akatumilizwa mtume mwingine kazi yake kusomesha akhlaq, kisha mitume wote waliokuja kitu cha kwanza walichoanza nini? Ya qaumi abudullaha Ma lakum min ilahin ghayruhu. Ikiwa huo mfumo uko sawa, basi angetufundisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtuma Muadh kwenda kuwa kadhi na kwenda kuwa dai ya Yemen. Kitu cha kwanza amwambia lingani katika nini? Tauhid. Na hii ni juu ya kila mlinganizi. Si ati wewe sasa lingania hili, mimi nalingania hili, kisha maisha yake yeye wakwepa ile tauhid, hailinganii. Hivi si sawa kabisa. Bali kila mlinganizi lazima jambo la kwanza, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tauhid mwanzo na kukataza shirki, jambo la kwanza kabisa. Lakini jua fika, ukianza kulingania katika tauhid na kukataza shirki, lazima utapata maadui watakaopinga da'wa unaowalingania, lazima. Na hivi ndivyo ilivyokuwa sera nani ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. وقد بين الله في Quran الكريم أن المتخذين شفعاء مشركون به. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika kitabu chake tukufu Quran kuwa wale wanaowachukua waombezi baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala ni washirikina, wamemshirikisha Allah. Wa annahum la yamlikuna li'abidihim shay'an min alkhairi wan naf', na kuna kuwa wale wanaofanyiwa kuwa ndio waombezi hawawezi kuwamilikia wale wanaoabudu la khairi wala shari wala manfaa wala madhara. Qala Allah ta'ala am ittakhadhu min duni Allahi shufa'a. Allah subhanahu wa ta'ala sema au ndio wanachukua waombezi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun, sema ingawa hawana mamlaka juu ya kitu chochote wala hawajui chochote, vipi mtakwenda kuwaomba pasi na Allah? Vipi mtaomba kupitia kwao bila ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja? Na hapa mara nyingi nishaeleza hili, kwa nini kuomba kupitia maiti kumekatazwa? Kuomba kupitia sanamu kumekatazwa. Lakini ukimwambia mwenzako aliyokuwa hai kuwa niombee dua, akakuombea dua, si haram, haina makosa yote. Tizama wao watumia shubha hii kuwa yule bwana aliyemtaka msaada Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi fawakazahu Musa faqada ila akhir al-aya. Wasema hii si ni istighatha, mbona huyo hakuwa mshirikina? Naam, sikiliza vizuri. Yajuzu kumwambia kiumbe kama wewe akiwa hai mbele yako niombee dua, na akakuombea, na ubora ni ujiombee mwenyewe. Si makosa, lakini ubora ni ujiombee mwenyewe. Wanaovyoni wataja kwa masharti. Sharti la kwanza, awe yule unayemwambia kuombea dua hayyun, yuko hai. Sharti la pili ambalo walitaja, alafu tutaeleza ili haya masharti wameyatoa wapi. Hadirun, awe yuko pale hadhir, si hayuko pale, yuko pale mbele yako. Na leo hadhir yaingia kwa hukumu ya simu, kampigia simu mtu kwa maana wazungumza naye moja kwa moja. Hayyun hadirun. La tatu qadirun, aweza kukuombea dua, aweza kukusaidia. La nne, an ta'taqida annahu sabab, mujarrad sabab, uitakidi kuwa huyu ni sababu peke yake, wala sio yeye anayefanya, ni Allah ndiye anayefanya kila kitu. Sasa tuje katika kisa cha Musa, tuangalie haya masharti manne yako. Mwanzo, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Je, Musa alikuwa hai ama alikuwa nkufa? Alikuwa hai, alikuwa hai. Hili sharti lipo pale. La pili, alikuwa hadhir ama ghaib? La, alikuwa mbele yake, akamtaka msaada, Musa yuko pale. Kwa hivyo ni hayyun na hadhir. Tayib, la tatu ni qadir, awe na uwezo. Je, Musa yuweza kumsaidia ama hawezi? Yuweza kumsaidia. Na nne, Musa ni sababu ya kumsaidia yeye, wala sio yeye aliye na uwezo wa kila kitu, ni Allah subhanahu wa ta'ala muwezo wa kila kitu. Kwa haya masharti manne yamepatikana pale. Shubha nyingine wanayoitumia Annas yastaghithuna bi Adam, wataka msaada kwa Adam siku ya kiyama. Tuje kwenye masharti manne. Wakati huo Adam atakuwa amekufa ama yuko hai? Yuko hai. Hadhir au ghaib? Hadhir, watu waenda kwake moja kwa moja. Tayib, yuwaweza kuomba shafaa ama hawezi? Yuwaweza kwenda kuomba shafaa. Lau kama angetaka yuwaweza kuomba shafaa, lakini Allah hakuijalia shafaa kuwa kwake. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakapoambiwa atakwenda kuomba shafaa. Na nne, kuwa yeye ni sababu, sio kuwa yeye siku ya kiyama yuweza kuzuia yale majanga asiwapate wale watu wa mawqif. Hili liko wazi. Hatuje kwa maiti sasa, anayekwenda kumuomba huyu anayemuomba. Sharti la kwanza, hal huwa hayyun? La, mayit. طيب حاضر, inawezekana labda yuko pale karibu, tuseme yuko hadhir, yuko mbele yake pale, sio yuko kwenye kaburi, tukubali. Lakini la kwanza halipo, mwanzo ni mayit. Hadhir yamba. Qadirun, aweza kukuombea ukima? Hawezi, hana uwezo huo. Kisha je, hii ni sababu ya kisheria iliyoruhusiwa kisheria kuifanya? La, si sababu. Kwa hiyo yamekosekana masharti mangapi hapo? Matatu. Na kuna wengine wawaomba wakiwa wako mbali, masharti yote manne yakakosekana. Kisha mtu akwambia hivi ni sawa na kumwambia na vile Musa alivyoambiwa na yule mwenzake kumsaidia. Itakuwa vipi sawa wakati masharti manne yote hayapo? Pili, imeambiwa kuwa ni shirki. Sheria imehukumu na Allah subhanahu wa ta'ala amemhukumu yule anayeomba kupitia maiti ni mshirikina. Kwa nini? Kwa sababu amempa yule maiti nguvu ya kuwa yeye ni as-samia, asikia sauti zote, tena kwa lugha zote. Nitakwambia hivi, watoka watu kutoka nchi fulani, tuseme mimi nikwambie kule Hadhramut kuna makaburi, watoka watu kutoka Indonesia, makhurafi wale Indonesia, waja mpaka Hadhramut kama haji vile, waja kumuomba fulani, pengine kaburi la Habshi, waja pale kuomba kwa lugha yao. Wakati yule maiti wakati akifa jua Kiarabu tu, tena cha Kihadrami, hajui ile lugha wanaozungumza wao. Yeye waja pale mpana ting kapana ting kapana, yoomba pale, ndio yoomba kwa lugha yake, aamini kuwa yule yuamuelewa, sio fahamu. Alafu atoka mwingine kutoka kwetu huku, pengine Mambrui ama Lamu ama Mombasa, Malindi, atoka enda Mswahili mpaka Hadhramut. Kisha pale wajua bwana nina shida. Alijua lini Kiswahili huyo? Lakini ye aamini kuwa huyo amsikia, yuelewa. Tuseme kuwe na khurafi Mchina aje pale azungumze Kichina, pia aamini yeye kuwa yule maiti afanye nini, aelewa. Si nyinyi mshampa huyu maiti kuwa yuweza kusikia lugha yoyote yoyote ukimwambia. Alafu ala ikhtilafi al-aswat, kwa mfano akifika yule wa Indonesia kule, akifika pale mjomba pia amfika, atoka huku kwetu amfika pale, mara pia amfika mmoja kutoka Uingereza mfano khurafi akaja, mwingine kutoka nchi fulani, kisha wote wakaja kwa wakati mmoja, kila mmoja akawa amuomba nani? Yule maiti. Na wote hawa waamini kuwa mimi huyu yuanisikia maombi yangu. Hapo wamempa kuwa yule aweza kusikia lugha tofauti na yuwaweza kusikia sauti zikiwa zimegongana. Wakati alipokuwa hai, waje watu wawili tu wateta, bwana yule na yule mwingine, nyamaza, nitasikiza watu wangapi sasa? Mmoja mmoja. Lakini akifa aweza kusikiza wote, sio? Alipokuwa hai hawezi kuwasikiliza wawili tu, lakini akifa aweza kusikiza 100. Wewe alhamdulillah. Da, sengi ukikaa chini ukifikiria hivi, wallahi tauhid ni neema kubwa sana. Alhamdulillah, nasallallahu yuthabbitana wa iyyakum. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa. Yani watu wamzunguka, hata hapa kwetu siyafanyika, jamaa wamzunguka maiti, kisha mtu enda kumomba maiti. Maiti bwana.
Kila mmoja aomba kipembe chake pale, na waamini kuwa yuwawasikia wote maombi yao wanaoomba, atawaombea shafaa. Tizama Allah asema nini kuhusu hawa. Qala ta'ala wayabuduna min dunillah. Allah akasema waabudu visivyokuwa Allah, kwa sababu kule kuwapa sifa hizi tayari washawafanya nani? Ni miungu. Wawaabudu pasi na Allah. Ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vitu ambavyo haviwadhuru wala haviwanufaishi. Wayaquluna, kisha wakiulizwa mbona mwaviomba hivyo, haviwadhuru haviwanufaishi, wao wasema haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah. Bimaana sisi hatuwaombi wao kuwa tutaka wao watufanyie, tutaka wao watuombee kwa Allah. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard, hivi nyinyi mtaka kumjuza Allah jambo ambalo halijui mbinguni wala ardhini. Allah hatambui kuwa na mshirika mbinguni wala ardhini. Nyinyi mtaka kumwambia kuwa na washirika? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Allah kutokamana na hao wanaowashirikisha naye. Akawaita hawa kitendo wanachokifanya kuwafanya nini? Yushrikun, ni shirki bwana, usiende kuomba maiti bwana, shirki, usidanganywe na hao, watakupeleka siko. Ndio yule mzee akatoka akasema twataka aya ama hadithi ya wazi inayokataza kuomba maiti. Haya, hizo hapo aya hadithi yafikia mpaka mtu kusema hivyo, ataka aya ya wazi inayokataza kuomba maiti. Walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Allah sema nini? Amwatun ghairu ahya. Haya, wataka ipi? Si maiti wanatajwa. Wajua hawa jamaa watakaotajiwa haswa maiti. Hii hapa inatajwa amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Hii hapa inatajwa maiti. Famuttakhidhu ash-shafi'a mushrikun la tanfa'u shafa'atu wala yashfa'u lahu. Kwa hivyo anayewachukua waombezi pasi baina yake na Allah ni mshirikina, wala shafaa yao haitamfaa chochote wala hawatamshafaia. ومتخذ الرب وحده إلهه ومعبوده ومحبوبه ومرجوه ومخوفه الذي يتقرب إليه وحده ويطلب رضاه ويتباعد عن سخطه سبحانه مؤمن موحد. أما yule anayemwabudu Allah peke yake ndiye anayempenda mahaba ya ibada peke yake, ndiye anayemtarajia na kumwogopa, ajikaribisha kwake yeye peke yake na kutaka radhi zake na kujiweka mbali na kila kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye mu'min, mtu wa tauhid. Lahu al-aqibatu al-hamidatu was-sa'adatu wal-falahu fi dunya wal-akhirah, mwisho mzuri ni wake yeye na kufaulu fi dunya wal-akhirah. Falwitru fi asma'i llahi fihi ad-dalalatu ala wahdaniyati llahi wa wujubi tauhidi wa ifradi wahdahu bil ibada. Kwa hivyo hili neno witr, hili jina witr katika majina ya Allah ndani yake latuelekeza ili jina kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na wajibu wa kumpwekesha Allah katika ibada. Wa hubbuhu subhanahu lilwitri inma huwa fi haqqi man ya'budu Allah bilwahdaniyati wal ikhlasi wa nabdhi ash-shariki wan niddi. Na kule Allah kuipenda witri ni kwa yule anayemwabudu Allah peke yake na kumtakasia ibada na kuacha vyote vinavyoshirikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idafatan ila annahu yantadhimu fi ma'nahu hubbahu subhanahu likulli witrin shara'ahu. Yazidi kuweka wazi ile maana yake na kueleweka makuu Allah subhanahu wa ta'ala apenda kila witri katika vile alivyoviweka witri katika sheria yake. Kila kitu ambacho ni witri akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu amara bilwitri fi kathirin min al-a'mali wat-ta'at. Allah ameamrisha witr katika amali nyingi sana na taa, kama fi salawat al-khams, katika swala amezifanya ngapi? Tano. Witr tano ni witr. Wa witri al-layli, na swala ya witri ya usiku Allah aipenda. Wa a'dadi at-tahara, tizama idadi ya nini Ya tahara moja na tatu, tukiwacha ile mbili, moja na tatu ni katika witr. Wa takfiri almayit, kadhalika maiti huwekwa na kafani ya ngapi? Nguo tatu. Wa nahwi dhalika, na mfano wake. لما رواه الإمام أحمد وأهل السنن وصححه ابن خزيمة واللفظ له عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال، هي أثر علي بن أبي طالب سيما: إن الوتر ليس بحتم، هي وتري سي واجب كصلاتكم المكتوبة، كما في صلاة زينو زفراذي، بمعنى وتر سي واجب سي كما صلاة فرادي. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتر ثم قال، lakini Ali asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiallahu anhu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali witri kisha akasema autiru ya ahla alquran fa inna Allaha witr yuhibbu alwitr, swalini witr enyi watu wa Quran, kwani Allah ni witr na aipenda witr. Na hii swala ya witr, tizama, kuna baadhi ya ndugu zetu haiswali kabisa Ramadhani mpaka Ramadhani. Kikweli, ikiwa waongojea kuwa utaiswali witri mwisho wa usiku na wajijua deli wewe ni mtu alfajiri, wewe utaamka utaswali alfajiri kwa jamaa, alhamdulillah, lakini ile witri huiswali, basi fanye hivi: ukishaswali isha ukaswali sunna yako ya rakaa mbili ya isha, fanya kama vile Abu Huraira radhiyallahu anhu alivyohusiwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, awsani khalili bi thalathin la ad'ahunna ma ishtu. Akataja mmoja wao ni wa an utira qabla an anam, ni swali witri kabla ya kulala. Swali rakaa mbili za baadia, kisha amka swali moja, rakaa moja tu swali, haitakushinda, kila siku utaswali. Swali rakaa mbili za baadia, ukimaliza amka swali moja, kisha nda zako. Ukiamka usiku utaswali bila kuswali witri. Lakini ukisema kuwa kila nitaamka, utaiwacha wewe pengine labda mwaka mzima uiswali mara moja mbili hivi. Lakini kila siku wewe ukimaliza salatul isha, siamka uswali baadia, ukimaliza baadia yako swali rakaa moja peke yake, moja tu ni witri. Swali rakaa moja usiwache. Ikiwa wewe waswali sunna na rawatib, basi hii pia imekokotezwa zaidi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haiwachi safaran wala hadaran, alikuwa akishikamana witri. Kwa usiwache hii swala ya witri, rakaa moja tu iswali, hata kama rakaa moja pe kabla hujalala swali, hakushindi wallahi, hakushindi, ukijipinde. Kwa ukisha swali isha, amka swali rakaa mbili za sunna, ukimaliza swali rakaa moja tu, kisha nenda zako, unlala, unaamka, wewe ushamalizana nini na witri. Autiru ya ahla alquran fa inna Allaha witr yuhibbu alwitr. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يراعي الوتر في سائر شؤونه، na alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akilichunga jambo la witr katika mambo mengi yake. Fajaa anhu alistibah bi sab'i tamaratin, imepokelewa kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa asubuhi ya kila tende saba. Saba ni witr, kila ajwa tende saba. Wa shurbi alma'i fi anfasin thalathatin, na akinwa maji mara ngapi? Tatu. Yani tama la kwanza, la pili, kisha amalizie. Walistighfari thalathan adbara salawati almaktuba, na kuleta istighfar mara ngapi? Mara tatu baada ya sala. وفي كثير من الأذكار والدعوات يأتي بها وترا إما مرة أو ثلاثا أو سبعا إلى غير ذلك مما ورد عنه صلى الله عليه وسلم في سنته القويمة وهديه المبارك. Bali katika adhkar na dua alizokuwa akizileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akizileta kwa witr, imma mara moja au mara tatu, na mengineo katika yale yaliyokuja katika sunna yake iliyonyoka na mwongozo wake uliobarikiwa, ukirudi utayaona hayo. Wa min hubbillahi subhanahu lilwitri khassa 99 isman min asma'ihi alhusna alwaridati fi alqur'ani was-sunnah bi anna man ahsaha. Na katika Allah kuipenda witr amehusisha katika majina yake mengi, majina 99 mazuri haya yaliyokuja katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi anna man ahsaha hifdhan, kuwa mwenye kuyadhibiti haya majina kwa kuyahifadhi, hifdhan laha Wa fahman limadluliha, si kuhifadhi tu na kuyaelewa maana yake nini. Wa qiyaman bilubudiyat allati taqtadhiha dakhala aljanna, kisha akasimamia zile ibada kule kumwabudu Allah kupitia majina yale. Bimaana kama hapa sasa jina la witr amelielewa Muislamu maana yake katika ibada tunaomwabudu nayo, na hili jina la witr ni kufanya nini? Kumpokesha katika ibada. Basi huyu ndo amelihifadhi hili jina na akaelewa maana yake na akatekeleza ile ibada ambayo atakana aitekeleze kwa Allah kupitia jina lile, basi huyu ataingia peponi. Kwa usiamke asubuhi ukawasha ile huwa Allahu la ilaha illa al-malikul quddus, kisha ukaenda waimba, hii ndio shahifadhi ya majina, uelewi chochote wala huyafanyii kazi, wewe wahifadhi tu peke yake, haijatosheleza. Maana jamaa wamfanya nyimbo, sasa imetolewa kama nyimbo. Ama ukachukua ule msahafu wa Kipakistani kule ukafungua nyuma kule, kisha kila siku asubuhi wasoma yale majina mwanzo mpaka mwisho wasoma, haitoshi hiyo, haitoshi. Na wale watu wa ajabu sana, upande huu wameweka majina ya Allah 99 na upande huu eti majina ya Mtume sallam 99. Jamaa nyinyi mna taabu, nyinyi makhurafi nyinyi. Yani haulai ma taraku shay'an min ad-din, hawakuacha chochote katika dini isipokuwa taharibu. Sasa wewe nenda kaangalia majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam gani, ukiangalia utakuta vitu si majina, herufi zingine pia iko Yasin, Taha, sijui kama alif lam mim anaweka hakuweka Tasim mim. Jamaa wakaweka pale kwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakambandika Mtume sallallahu alaihi wasallam majina ambayo hata si yake. Kwa nini yani majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam 99 na Allah 99? Yani makusudia nini kusema hivi? Mtaka kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yajulikana na wala hayafiki hiyo 99. Allahu musta'an. Tayib. Kwa hivyo yule anayehifadhi haya majina na kuelewa maana yake na kuyatendea kazi, huyo ndio anaingia katika hadithi dakhala aljanna. Wafaqana Allahu litahqiqi dhalika waja'alana bimannihi wa karamihi min ahli jannati an-na'im. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.